Wakati mwingine historia haiandikwi kwa kalamu bali kwa machozi. Kuna nyakati ambazo kanisa hupitia maumivu makubwa, lakini ndani ya maumivu hayo Mungu huendelea kuandika mpango wake wa wokovu. Kutoka kwenye simanzi ya kuwapoteza watumishi wa Bwana hadi kwenye shangwe ya kuwapokea watumishi wapya wa madhabahu. Hii ni simulizi ya safari ya imani, matumaini na neema ya Mungu ndani ya Jimbo Katoliki la Mpanda. Karibu fuatane nami. Jina langu ni Josephine Geoffrey. Katika maisha ya kanisa kuna nyakati ambazo machozi huzungumza kuliko maneno. Mwezi wa sita mwaka 2026 utabaki kuwa sehemu ya historia. Ni mwezi uliobeba majonzi makubwa baada ya kuondokewa na mapadre wawili waliolitumikia kanisa kwa uaminifu.
Katikati ya giza la mauti, sitaogopa hofu lolote, maana wewe Bwana upo pamoja.
Mioyo ya waumini ilijaa huzuni, madhabahu zikabeba sala nzito, na kila mmoja akaendelea kujiuliza, Bwana, kwa nini sasa? Lakini daima historia ya Mungu haimaliziki kwa machozi. Pale ambapo nguvu za mwanadamu huishia, neema ya Mungu huanza kuonekana. Leo machozi yamegeuka tabasamu, simanzi imezaa matumaini. Kimya cha majonzi kimevunjwa na nyimbo za shangwe. Waumini wamekusanyika kushuhudia adhimisho la misa takatifu ya utolewaji wa daraja takatifu la upadre. Siku ambayo imeandika ukurasa mpya katika historia ya jimbo letu, siku ambayo imeurudisha mwanga baada ya kipindi cha giza. Uso wa Baba Askofu Eusebius Nzigilwa umejaa tabasamu la matumaini. Mapadre wamejaa shukurani, waamini wamejaa furaha. Huu ni ushuhuda kwamba Mungu kamwe haliachi kanisa lake. Anapoita watumishi wake kwake, huwa anaendelea kuinua wengine ili waendeleze kazi ya Injili. Leo si ushindi wa mtu mmoja, bali ni ushindi wa kanisa lote. Ni ushindi wa sala za waumini, ni ushindi wa neema ya Mungu. Kutoka kwenye machozi ya mwezi wa sita, sasa tunasimama kushuhudia tabasamu la mwezi wa saba. Hakika Mungu ameandika historia mpya mbele ya macho yetu. Machozi yakanyauka, matumaini yakachanua, msalaba ukazaa neema, wito mpya ukang'aa. Leo Mpanda waimba kwa shangwe isiyoisha, maana Mungu habadiliki daima, hulijenga kanisa lake. Niliyekuletea simulizi hii ni mimi Josephine Geoffrey wa Phinu Media. Endelea kutufuatilia Phinu Media, tutakuletea habari, matukio na mambo mbalimbali kuelekea jubilei ya miaka 25 ya Jimbo Katoliki la Mpanda.